Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Jumamosi, juma la sita, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 23 hadi ya 28, na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 16 aya ya 23 hadi aya ya 28. Karibu tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkumwomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi, na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni. Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika tafakari fupi ya somo letu la Injili tulilotoka kuisikia hivi punde, ambapo leo tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiendelea kutoa wosia wake wa mwisho kwa wanafunzi wake. Katika tamaduni zetu za Kiafrika, mkubwa wa familia au mpendwa wetu anapoanza kuhisi dalili za kufikia mwishoni mwa maisha yake, huweza kutoa wosia wake kwa wale ambao alikuwa akiishi nao, namna gani ya maisha waweze kuyaishi pindi yeye atakapoondoka. Hali kadhalika Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili hii ya Yohane kuanzia sura ya 15 aya ya 8 amekuwa akitoa wosia wake kwa wanafunzi wake, akiwatoa hofu na kuwapa ahadi ya kuwaletea msaidizi ambaye atawakumbusha yale yote ambayo walijifunza kwa muda wote wa miaka mitatu wakiwa naye. Pia anawaahidia msaidizi ambaye atakuja kuwatia nguvu na kuwafundisha nini cha kusema wawapo katika utume wao. Mpendwa msikilizaji, katika wosia huu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wanafunzi wake tunapata mafundisho makuu mawili. Fundisho la kwanza ni umuhimu wa sala katika maisha yetu, na fundisho la pili ni kuzitumainia ahadi za Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo, sala ni njia pekee ambayo sisi wanadamu tunapata nafasi ya kuwasiliana moja kwa moja na Mungu. Kupitia sala tunapata nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mbalimbali ambayo ameweza kutujalia. Pia tunamuomba na kumletea matamanio yetu na shida zetu ili aweze kutusaidia. Katika dimbwi la hofu la kuondokewa na mwalimu wao, Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, mkimuomba lolote Baba yangu kwa jina langu atawapatia. Wapendwa katika Kristo, mimi na wewe tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za maisha. Yaweza kuwa ni giza la hofu limeitanda mioyo yetu. Basi usihofu. Leo muombe Mungu Baba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mweleze hofu yako, mweleze haja yako, mweleze matamanio yako, yeye atakupa jibu. Wengi wetu tunakata tamaa kwa kumwomba Mungu, tukidhani kwamba Mungu hatusikilizi au Mungu anachelewa kutujibu maombi yetu. Mpendwa msikilizaji, la hasha. Mungu wetu saa yake ni saa kamili na wakati wake siku zote ni mtimilifu. Yeye hutujibu maombi yetu, yeye hujibu sala zetu kwa wakati wake. Jambo la muhimu ni kumwomba, na maombi yetu hayo hayapaswi kukoma. Kila wakati tunapaswa kuomba bila kuchoka. Wapendwa katika Kristo, tuige mfano wa yule mjane na kadhi dhalimu ambaye alimfuata mara kwa mara ili aweze kumpa haki yake. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, hatotuacha kamwe tubaki katika hofu hii ambayo inatukabili. Jambo la pili tunalojifunza katika somo hili tulilotoka kulisikia ni kuzitumainia ahadi za Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, katika juma hili lote tumeweza kuzisikia ahadi za Bwana wetu Yesu Kristo akituahidia ujio wa msaidizi, yaani Roho Mtakatifu, ambaye atakuja kutukumbusha yale yote tuliyoweza kufunzwa naye wakati yupo nasi. Pia anakuja kutupa ujasiri wa kulihubiri neno la Mungu. Wapendwa, Katekisimu Katoliki inatuwekea wazi kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huimarisha na kuiamsha imani yetu katika Kristo Yesu. Roho huyo anafanya kazi ndani yetu kupitia vyombo vya neema kama vile neno la Mungu, sakramenti ya ubatizo, kushiriki kwetu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kupitia ungamo la kweli la dhambi zetu. Mpendwa msikilizaji, leo tunaalikwa kuitumainia ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani ujio wa Roho Mtakatifu atakayekuja kuimarisha imani yetu, atakayekuja kutuimarisha na kutupa nguvu kupitia mapaji yake, yaani mapaji ya hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Pia tunaalikwa kutambua nafasi ya sala katika maisha yetu. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuhimiza sisi wanafunzi wake tudumu katika sala, tukimwomba Mungu daima ili tusije kupotoshwa na nguvu za ulimwengu huu. Hivyo mpendwa msikilizaji, ni wajibu wetu kutumia kila nafasi tunayopata kumwomba Mungu, hasa tukianzia katika ngazi ya familia ambako watoto tunaweza kuwarithisha tunu njema za kumtambua Mwenyezi Mungu. Wazazi tuwahimize watoto kusali, na sisi watoto tuweze kuwajibika katika kujibidiisha kulishika neno la Mungu. Tukifanya hayo, tutaweza kuijenga jamii bora yenye maadili mema yanayompendeza Mungu na watu wake. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Anthony Eponda wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,